PS, recognizing Waziri Aden Duale and His Excellency Governor Muthomi Njuki, waheshimiwa wote ambao wako hapa, mkurugenzi mwenzangu Anthony, County Commissioner, naona bishops, naona pastors, hamjambo nyote? Thank you. CHPs, hamjambo? Haya, nataka kuitisha ruhusa kwa waziri ile ambayo nitaanza nayo. Do I start with the good news or the bad news? Good news or bad news? PS anasema sema tu tuamue ni gani. Haya, na nitaongea kwa Kiingereza na nitafanya translation. 15 years ago in Kenya, 15 years ago in Kenya, a child born in Kenya would live up to 58 years of age on average. And nita repeat, 15 years ago in this country, the life expectancy, ukizaliwa leo, was 58 years. Today, in the year 2025, the life expectancy in Kenya is close to 67 years. Let me repeat. Let me repeat, and these are facts. Eh? 15 years ago, Kenyans on average used to live for 58 years. Today, in the year 2025, Kenyans are living for 67 years on average. I'm sharing these statistics because these statistics support why the government has put in place Taifa Care. Now, a bit of bad news. All of us in this room, nikihesabu naona ni kama tuko 1,000 hivi. The risk of developing cancer in this room if you are below 75 years of age is 15.6%. Na nataka kuvunja hiyo tarakimu niiweke ndio tuweze kuielewa. Inamaanisha 1 in 6 people in this room will develop cancer. Kwa hivyo nikianza kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6 cancer. 1, 2, 3, 4, 5, 6 cancer. 1, 2, 3. These are statistics. Wacheni kusema cancer ni wewe, 6 ni mimi, 6. Haya. Next statistic, tarakimu nyingine. The probability of an adult Kenyan having hypertension is between 24 to 29%. Mmesikia hiyo? Is between 24 to 29%. Hiyo inamaanisha 1 in 4 adults. Kwa hivyo tukianza 1, 2, 3, 4 hypertension. 1, 2, 3, 4 hypertension. Mmeelewa hiyo? Mmeelewa hiyo tarakimu? Hizi tarakimu sio tarakimu ambazo tumeziconcoct, tumezipika. Ni tarakimu ambazo zimetokana na utafiti ambao umefanywa na ma university, Ministry of Health, hata WHO, World Bank wamefanya utafiti kwa nchi zote duniani. Wakasema kuwa Kenya, 1 in 4 adults will get pressure, hypertension. Mmesikia hiyo? 1 in 6 cancer. Sijaongea mambo ya HIV, TB, malaria na haya magonjwa mengine. Hizi tarakimu ndio sababu rais wetu William Ruto ameweka mradi wa Taifa Care. Na wengi wetu kwa hii chumba hatujapata kuelewa yale manufaa ambayo yako katika mradi wa Taifa Care. Na kwa dakika 2 nitawaeleza hayo manufaa. Kwanza, kama uko na simu, nataka uende katika website ya SHA ama uende kwa Kenya Law Reports, uulize, ufanye ile Google, utoe hiyo inaitwa SHA tariff. Ukitoa hiyo SHA tariff, hiyo ndio ile mkataba rais wetu amefanya na yeye na wewe, yani covenant. Covenant ya kuwa wewe kama Mkenya ukiregister for SHA, ulipe for SHA, hizo tariffs na services ndizo ambazo zitaweza kukukinga ili usiingie kwa hii tarakimu ya 1 in 4 and 1 in 6. Mmesikia hivyo? Haya, nani hapa anajua zile health centers zimetuzunguka? Wakazi wa Tharaka Nithi. Mpukoni, nani anajua Mpukoni Health Center iko wapi? Kibugwa, Kanjoke, Chiakariga. Haya, mnajua kwamba nyinyi ambao mmeinua mikono juu katika huu mradi wa Taifa Care, rais wetu ameweka zile pesa ambazo zinafanya wewe uingie, utoke, upimwe BP. Mlijua?
Nani amepimwa BP huu mwaka? Waziri, your people are dying. Nani amepimwa BP huu mwaka? Haya, nani amepimwa sukari huu mwaka? Very good. Nani amepimwa HIV huu mwaka? Haya, very good. Services hizi zote ambazo nimewaeleza, sikizeni, services hizi zote ambazo nimewaeleza ziko zinawangojea kwa health center hadi level 4. Unaingia, unatoka, SHA inalipa. Umeelewa? Na nikiangalia Tharaka Nithi, we have paid out 100 million plus on primary health care. Umeelewa? Haya, tuingie ile ambayo inaitwa secondary services. Umeenda Mbokoni, umeenda Kanjuki, umeenda Chiakariga, umeangaliwa BP, umeambiwa kuna shida, lazima utafute daktari, uko level 4 ama level 5. Ukienda hapo lazima uwe umesajiliwa SHA na umelipia SHA ndio uweze kupata zile benefit package. Katika speech ya rais ya State of the Nation Address, ile cancer package ile ilikuwa 550, sasa imeinuliwa imefika 800. Kumbukeni nimewaeleza 1 in 6. 1 in 6. Cancer package imeinuliwa. Surgeries, ukivunjika mguu, mkono, uwe na any surgical condition, fungua ile website ya SHA, utaona ile pesa ambayo SHA itakugharamia. Ukiwa na malaria, kuja hapa Chuka, utafanyiwa admission, SHA italipa kitanda kila siku 3920 for your days of admission. Kwa hivyo huu mradi wa Taifa Care, nataka mkumbuke, health is very personal. Hakuna venye waziri wetu atakuja kwa nyumba yako akukumbushe enda upimwe BP. Health is very personal. Rais amewekea mradi, kazi sasa ni kwako kwenda kutafuta hayo manufaa kwa primary health care ama kwa secondary hospitals. Na ile Biblia ya kukueleza zile tariffs SHA italipa iko kwa website ya SHA, iko kwa Kenya Law Reports. Na mwisho nikifika mambo ya rejection, katika mambo ya rejection tumeongea na madaktari wenzangu, nurses wenzangu, nikawaeleza kwa nini SHA inafanya rejection ya claim. Kuna sababu tatu ambazo ni minimum reasons ambazo SHA itasema hii claim ni rejection. Ya kwanza ni hospitali ikiweka claim form kwa SHA na haijajaza claim form. Hiyo claim kweli tutalipa? Najua mgonjwa ni nani, najua daktari ni nani, najua umetibiwa nini, lakini facility imeweka hiyo form kwa system ikisema SHA lipa, hiyo claim itarejectiwa. The second one, tumeona kuwa ni muhimu facility ikiitisha SHA resources claims za kulipwa, iwe imeweka claim form, iwe imeweka discharge summary, iwe imeweka itemized invoice. Kwa hivyo hizo sababu tatu ndio zile ambazo zinafanya tunafanya rejection of claims. Nikimalizia, kumbukeni afya yenyu ni jukumu yenyu. Mradi upo, register and pay for SHA.